Vipi bwana, mambo ya kukaa usiku usiku hivi pale ambapo hakueleweki, shida iko wapi?
Yaani mwanangu, ili siku ya leo manzee imekuwa siku noma manzee, hata sielewi yani imekuwa siku ya vipi, yani naona kama mazingzong, yani mazingaumbwe tu yani siku ya leo.
Shida iko wapi bwana, akitigizani ndugu yangu, shida iko wapi? Usijieleze.
Mwanangu, nimepita napo kati jamaa zikanibia simu, ile simu ilikuwa na vitu muhimu. Laini zangu, kitu cha kwanza, kitu cha pili, kuna nani, kuna picha ambazo zilikuwa nimempigia nani ule mtoto mjomba ule Viki ambaye namsikia pale mtaani ana tabia zake, alikuwa amempiga na kile kijamaa chake kibovu kile. Nimepiga picha pale ndani, siko pale ndani na hata sijamuonyesha hata mjomba yani.
Si ndugu yangu Zungu, wewe ni star, mbona leo umevamiwa? Sio sema wewe ni star, huwezi ibiwa wewe.
Ndio nakwambia mwanangu, nilikuwa kama mazingaombwe yani mwanangu, hata yani hata sielewi, sijui atafanya nini kabisa. Yani wale jamaa yani,
Angalia. Angalia, pole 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 pole. Sasa kile kitu tunachokifanya sasa hii, wewe ndo kalale. Alafu kesho sasa tutaamkia kwa mzee wa mtaa. Ama wasemaje?
yani mwanangu, wewe hujui mtaa huu, hujui mtaa huu.
Wewe sasa hii hauwezi hata ukiketi gizani sasa hakuna vile tutasaidia. Nenda ukalale, kesho tutaamkia kwa mzee wa mtaa.
Ama dogo tuwafuatilizie.
Haya sio mengi, wewe twende zetu. Kesho tutaamkia kwa mzee wa mtaa.
Yani dogo haya.
Jana baba ninakuja mimi hapa. Sikukupata, ninampata mke wako peke yake. Na kuna matatizo ameniambia kuwa mna ugomvi hapo ndani. Sasa sijui huo ugomvi watokana na nini na sijui ni kwa sababu gani.
Shangazi, mimi naona kama hatuna tatizo kwa sababu mambo ya nyumbani ni mambo ya kawaida. Hii ni ndoa, haiwezi kosa changamoto. Sasa sielewi ni matatizo gani unayoyazungumza.
Kwani mwanangu, sasa mimi ni shangazi yako. Ni kitu gani ambacho unachonificha wewe?
Sasa shangazi, mimi nikufiche nini? Hii si ni ndoa. Ndoa kuna migogoro. Mtu anaweza kuwa labda leo ameamka na mudi mbaya, labda leo chakula amekipika ni chakula kibovu, mimi labda sikukipenda, tukagombana mara mbili tatu pale basi. Sasa kila kitu tukifanya mpaka tuje tukwambie wewe. Mpaka tuje tukwambie. Sasa hivi vitu itakuwa ni mambo gani sasa? Shangazi, hapa mimi naona pako poa tu.
Na ile tatizo la kuniambia ati sijui wewe unateta, sijui wataka mtoto, sijui nini, mambo mengi, hapati mtoto mke wako na wewe hutaki kwenda hospitali kwenda kupima.
Omari, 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 mimi nilikwambia uniwezi Omari. Ibia watu wote lakini sio mimi Omari, uniwezi. Wajifanya mwizi sana, mimi huwezi niibia Omari. Ah!
Nini mbaya Isa?
Bwana Buku wewe.
Haya bwana.
Ah, mambo yazidi kwa mabaya.
Vipi na tulikuwa sasa hivi sote? Sasa hivi.
Omari na watu wake bwana, mimi napita hapo kwenye kichochoro hapo nakutana nao bwana. Hata sijui ilikuwa kuwaje nikajipata ndani bwana.
Ehe.
Shida balaa. Sasa mimi katika ujasiri wangu si nikaanza kuongelesha. Basi kuongea nao bwana. Omari bwana.
Ehe.
Ah. Akaanza kunifukuza bwana. We, wachana na Omari. Na lile panga lake lile.
Ehe.
Ah.
Ile panga yake ndefu ile.
Sikutosha mimi. Lakini mbio magoti haya. Mbio. Basi nikajiponyesha basi mimi.
Muongea nini mpaka akakutuambia?
Basi nilikuwa na wakanya.
Wenyewe walikuwa wanakula vyao.
Walikuwa watengeneza vitu vyao pale bwana.
Sasa bwana balozi, wewe mtoto mdogo yule hataki kutoa panga au unafikiria?
Mtoto mdogo, mtoto mdogo. Ah, wewe umjui Omari wewe?
Alikuwa kutishia yule kijana na
Anitishia, Omari anaweza kutishia. Omari akifanya atafanya kweli. Omari akisema akisema kweli. Omari kuibia kuibia kweli. Akikaba ni kweli.
Shangazi, swala la kupata mtoto ni mambo ya Mungu. Lakini tena isitoshe nilimwambia kama ana wasiwasi labda anaona hapati mtoto kwa sababu ya ABCD, nilimwambia akapime, niletee majibu nije nione kama ana tatizo na mimi niende nikapime.
Kwa nini hamtaki kwenda nyote mkashikana guu lako guu lake mkaenda mkapima mkajulikana shida iko wapi?
Sasa shangazi, nikuulize swali. Mimi si daktari. Nimesoma, wewe mwenyewe una ushahidi. Baba alinifundisha, nimesoma Kenya, nimeenda India, nimetembea kila nini na makaratasi yangu.
Ni sawa, kwani daktari hawi mgonjwa baba? Daktari si huyo anaugua pia yeye.
Ndiyo mimi nafahamu, lakini mimi niko sawa. Mimi nilimwambia kapime aniletee nije niangalie. Kama kuna shida mimi nitaenda. Sasa yeye mwenyewe hajaenda kupima, mimi naenda kupima nini?
Sasa ni lazima mwende nyote mkajulikane shida iko wapi.
Yeye akapime.
Alete majibu. Hataki kwenda kupima. Mimi nitafanyaje shangazi?
Mwenye shida ni wewe sasa.
Mimi kama kungalikuwa na tatizo shangazi ningekwambia. Mimi mwenyewe najua niko sawa. Lakini kama mnaendelea na hizi kwamba oh,
Sasa uko sawa vipi lakini wewe mtoto mbona uko mshindani hivi? Uko sawa vipi sasa?
fanya hivi shangazi, wacha mimi nikapumzike. Mimi naona tumbo wangu.
Oh, sasa ina maana wewe ndio mwenye matatizo, ndio maana una madharau hivyo. Wewe ndio mwenye matatizo wewe.
Sio kwamba na matatizo shangazi, kampima wewe mkuu mkaza mwana wenu, yenda na matatizo sio mimi.
Nakwambia wewe ndio una tatizo. Mtoto mjeuri kama nini?
Omari amepita mbio hapa ataka kuniibia simu yangu, na mimi nilikuwa mkora kitambo. Mimi nikamjua huyu dogo ataka kuniibia simu yangu, mimi nimepia mimi nakapita mbio hapa na
Ngoja kuchukulia simu.
hakuna na simu, ajifanya mwizi sana Omari wewe.
Hebu angalia simu shuleni.
Si hii hapa simu. Ah, subhanallah, ameniibia simu yangu.
Nini?
Ameenda na simu yangu bwana, unamjua kwao.
Kike, twende.
Unamjua, twende sasa. Twende sasa.
Kwani nini? Twende. Amezidi huyu.
Ameniibia bibi yangu kuni. Kwanza katika Mungu Omari huyu. Ataniibia mimi ni mume kitambo.
Sasa kama bana balozi wote waliwaambio, hao wengine watafanyaje?
Ah, ndio nakwambia ni kubaya. Mimi sijui itakuwa namna gani, lakini kama tutanyamaza, huu mtaa utakuwa utembeleki tena. Kwa sababu tukipita kichochoro hichi mapanga, tukiingia huku ni mapanga, tukipita huku ni kabari.
Sasa itabidi sasa sisi tulishike hili jambo kwa makini sana.
Sasa wewe tuseme hili swala tulifanya namna gani? Kwa sababu wewe tumekuleta pale kama nguvu mpya, utoe maarifa wewe.
Mimi sasa sawa, wazo langu mimi la kufanya ni tunaenda pale pale kwa wale jamaa OCS pale, kwa sababu hawa vijakazi wake wameshindwa na hii kazi.
Ah, wazo zuri. Lakini hatuwezi enda peke yetu pale. Kama ni timu yote, kamati yote tubebe twende kule. Ndio atatusikiza OCS. Lakini bila hivyo hasikizi watu wawili yule.
Una hakika atatusaidia kabisa?
Ah, atatusaidia, si tuna jambo mai. Sasa hili la kufanya haraka. Hili la kufanya haraka kwa sababu tukikaa hivyo huu mtaa waharibika. Kila anapopita kabari, kila anapopita kabari, kila anapopita yani kila mahali huu mtaa umekuwa kwa sasa ni bwana ni kubaya.
Sasa kutaka kufanya haraka ni saa hii tayari twende kwa mama ili alale nayo. Kesho asirauke mahali popote. Tuwe tutarauka huko maha.
Sawa?
Tukifika pale bado wako pale wote, tunamwaga shida zetu pale, wataziweza sawa, hawataziweza. Sisi wenyewe tutajua vile tutafanya.
Uzuri wa OCS ni mkarimu, uzuri wa OCS ni mkarimu bwana.
Twende tena.
Tukifika pale atusikiza.
Sasa hilo ndio la muhimu.
Ah, tusinyamaze bwana. Omari.
Nakwambia basi pale sokoni. Singajifanya ati kinani mkimbembea basi nikafungua ile kazi. Wewe nakwambia. Ehe, shogangu ndio huyu nilikuwa nakwambia. Mwanamke ovyo anatembea na Raji shemeji yako. Ndio huyo, si ushangae.
Kwa muonekano gani?
Muone.
Muangalie. Kwanza huyo Raji ni nani?
Mpenzi wangu mimi. Marekani hakuna mtu asiyejua kama mimi na Raji hivi vitu viwili. Achana na mpenzi wangu.
Sasa wewe dada, nikuulize.
Niulize.
Mbona usijiulize kitu gani kilimfanya huyo unayemwita Raji akuacha anifuate mimi?
Sitaki kujua.
Uniambia niachane na bwanako.
Raji wangu hajaniacha kwanza. Na kushangaa wewe usiye kwenda kutafuta bwana wako kazi kugandaganda wanaume za watu. Achana na Raji. Sitaki kuwaona pamoja wewe na Raji.
Wewe sasa sikiza.
Aha.
Kuachana naye siachani naye. Unaona kwanza huo mdomo uko nao? Huo ndio uliokufanya uachwe.
Nisikize, achana naye. Nitakupeleka pabaya, yani nitakuvuruga wewe mwanamke.
Umechelewa.
Nitakuvuruga. Muone ovyo. Tena unamuona ushoga yangu.
Huyu si bure, atakuwa amemweka mahali huyo Raji.
Kila mpaka nikamwambia shangazi. Leo maneno mimi yananisinya na ananiudhi haya. Mimi siku nyingine nitakuja kubomoa ujue wewe. Sipendi hiyo tabia mimi. Wewe achana na mimi bwana. Vipi kaka?
Bro, shida iko wapi? Mbona nasikia sikia makelele asubuhi? Shida iko wapi?
Wewe kama umesikia makelele unajua hapa ni kwangu nyumbani. Si unajua mimi na mke wangu hapa na kugombana na mambo ya kawaida. Sasa wewe inakuhusu nini?
Nyinyi watu wazima bana. Haya mambo mnaweza yaketi mkayasolve. Umeona? Si lazima mpige pige kelele. Msijui mnataka kupatia faida majirani ama nini. Mkae kiutu uzima muongea maneno yaishe.
Sikiliza bro, nikwambie. Hii ni nyumba yangu na hapa ni kwangu nyumbani. Kama kuna shida mimi na mke wangu wewe haikuhusu. Sasa kama umetupata tunagombana, wacha tugombane, nikimaliza mimi nitoke na mimi niende na shughuli zangu. Wewe kama una chochote umefuata, si hapa ni kwa kaka yako bwana. Wewe malizana mimi na mimi uende zako. Lakini mambo mbona tunaanza kuingiliana sasa?
Yo bro, mimi huwa sipendi kukosa heshima kabisa. Mimi sipendi kukosa heshima, lakini mimi najua shida zako ni zile zile za kila siku. Shemeji akikupatia taarifa za kwenda kupima uswali zenu za uzazi, wewe lazima utakuja juu. Unajua shida zenu ni hizi. Mketi muongee, haya maneno yaishe. Kwani shida iko wapi? Kwani hata kama una udaktari ndani yako bro, lazima pia wewe upate mtu anaweza kukutibu.
Tukiwa pumbavu. Ah, wa alaikum salam mjomba.
Salamu. Vipi kijana?
Salama mjomba.
Jambo.
Haya mjomba. Mbona huku saizi?
Mimi nilikuwa hata nimeenda kutafuta kibarua huko. Ndio nilikuwa ninakuja huko nyumbani kwako.
Waenda huko nyumbani kwangu. Si tumetoka huko. Tulikuwa tunaenda kwa mama mtaa hivi.
Kabisa.
Sikiliza bro. Wewe una mke wewe? Wewe umeoa? Mambo ya kwanza kuniambia mimi nikapime sio nikafanya nini, wewe inakuhusu nini? Sasa issue zangu za kwangu nyumbani na mke wangu wewe zinakuhusu nini? Wakati mimi naongea na eka mambo sasa mimi najua nini kitu gani kinaendelea huko ndani. Lakini sio kila kitu wewe unataka kuingilia. Wewe bado uko mdogo sana. Hivi wewe ndo unanijua vizuri kuliko hata mama yangu. Nani anajua kati yangu mimi na mama? Nani ananijua vizuri? Sasa sikiliza bro. Unajua wewe ni mtoto mdogo sana. Na mambo ya ndoa wewe huyajui kabisa. Totally hakuna kitu unajua. Kwa hiyo tafadhali ukija hapa ujue hapo umekuja kwa kaka yako, fanya kilichokuleta na ushike njia uende zako. Mambo ya kuniingilia kwenye maisha yangu mimi sijapenda. Na tutagombana kaka. Unanielewa? Wewe kama utakuja hapo upate chai imepikwa kunywa enda zako na vitu vyako, lakini mambo ya kufuatiliana mimi sitaki. Tunaelewana? Achana na mimi, acha mimi niende kazi.
Odi huku.
Achana na Raj.
Siachani naye.
Utaachana naye.
Sitaachana naye dada.
Tutapelekana.
We dada, mbona kiherehere we dada?
Sasa sikiza nikwambie. Wewe kwanza unaongea kama nani?
Naongea kama rafiki yake.
Hebu jiangalie kwanza.
Achana na bwana za wenyewe. Wasikia wewe?
Bwana za mwenyewe hivi.
Nitakupeleka, nitakuvuruga.
Tafuta wa kwako.
Tuvurugane, tisho
Tafuta wa kwako.
Nitakuvuruga.
baridi.
Basi hata sisi mdawa tunaujua dada.
Yaani
Sijui.
Unajua mdawa wewe? Tutakuonyesha.
Tena kama ni midawa dada, ndazishika ukweli sasa. Nitamweka hapa, unaona? Hapa hapa.
Tutakuonyesha. Si wajijua sana wewe, wajiona sana wewe ndio mwamba, sijui unajiona ni wewe ni nani? Au vipi shogangu?
Nifundisheni na mimi niwafunze.
Kwa mama mtaa.
Eh?
Kwa
Si wewe wajua mambo ya Omari wewe?
Kwani wewe hujui hapa wewe?
Kwani wewe hujui mambo ya Omari wewe? Eh? Ashafanya tayari Omari. Omari hakai bila kuharibu mambo. Huku kwa nuka Omari, huku ashamaliza mambo tayari Omari. Eh? Eh?
Hamna udogo ni balaa sana.
Kuna mali amedhulumu tayari hapo Omari. Haya. Kabla tujaendelea mjomba, kulikuwa kuna kazi nimekupatia kwa wale. Kazi hiyo umefikisha wapi?
Unaona mjomba? Hata mimi nilikuwa nakuja hapo hapo. Hapo hapo ambapo ulivyotaja tu Omari tu. Hiyo akili yangu inahitaji hapo hapo. Nilikuwa nimekufanyia kabisa. Swafu kabisa fresh.
Ehe.
Ushaona?
Eh.
na mume wangu.
Siko mbali dada.
Achana na mpenzi wangu, achana naye. Tafuta wa kwako.
Tena wachane naye haswa.
Sasa huyo ndo wa kwangu mama.
Hebu mwambie. Ovyo.
Alimemwacha huyo unayeita rafiki yako akanifuata mimi.
Oh, si wajikuta jeuri wewe?
Tena sana sana.
Una jeuri?
Kujua.
Zinarudi sasa.
Kile ninachojua ni kuwa wewe achana na Raj wangu basi.
Tunazirudisha. Yaani achana na bwana wenyewe, tafuta wa kwako.
Siachani naye. Huyo Raji natamba naye mimi. Sitafuti huyo huyo ndo wangu.
Sijui vipi. Shogangu kwani huyu vipi huyu? Kwani ni kibambao?
Hebu jiangalie, mweusi mfupi, ana kipi dada?
Shogangu umemzidi. Wewe mweupe. Basi weusi ndio rangi natural.
Najua mwenyewe pia mweusi, lakini
Weupe
Achana na Raj wangu.
bwanake
wanunuliwa.
Achana na mpenzi wangu.
anafuata mimi. Wapuuzi wakubwa nyie.
Shogangu lakini.
Muangalie. Utafikiri ameweka mawe.
Omari. Juzi juzi tayari napita na hapo kati nimetoka kurekodi. Unasikia? Nimemchukua picha kabisa, kila kitu sawa. Ninataka kuja kwako kukuonyesha. Hapo kati sasa napita hapo, nilikuja kuchelewa kidogo, hapo ndo nakutana na hao jamaa.
Ehe.
Unasikia? Hizo jamaa sasa. Ile harakati natembea hapa kama mwenyewe na bofya simu yangu si huwa nang'ang'ana na mimi najitetea, lakini sivyo. Wakachukua miwani, wakachukua kofia, wakachukua saa, wakachukua simu, wakaenda.
Oh. Pole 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 mjomba. Sasa katika hiyo hali hiyo iliyokuwa hapo, hiyo mshike mshike, hakuna yote yule mliomfahamu wewe
Ndani kasikia tayari.
Ulimjua?
hapo.
Si ni huyo huyo ambaye nimekwambia, huyo huyo Omari.
Ah.
Umerudi pale pale.
Ametaja jina la Omari.
Ah, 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 ah. Omari pia amehusika hapo. Sasa fanya hivi.
Tuenda kwa tuko huko.
Twendeni.
Sawa kabisa.
Eh, twendeni bwana.
Haiwezi chezea.
Asifanye wajinga bwana. Kwa nini eh?
Wewe kutoka juzi,
Ala.
Lazima nirudishe vitu vyangu.
juzi mpaka sasa hivi unyamaza tu.
Tena mpokonya huu miwani.
Wewe vipi wewe?
Hali yake vile alivyo huyu, mpokonya miwani. Ataona vipi huyu? Najua mpaka miwani huyu.
Ataonaje?
Twendeni akaone. Ala. Twende mpokonye miwani. Twendeni. Twendeni, twendeni. Hapa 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 hapa. Eh. Hapa hapa.
Wewe mzee Rashidi.
Wewe mzee Rashidi. Ewa basi.
Ndio huyu kabisa.
Tosha.
Haya.
Hakuna hata salamu.
Mtoe huyu.
Toa mwanao kwa ndani.
Nakwambia mtoe.
Wewe si shakukanya usije.
Nini ukanya nini wewe? Mtoe bwana.
Toa toa
toa. Wewe utakuwa mtoto wako mpaka lini wewe?
Toa, nakwambia sishakwambia usije hapa.
Sasa kwa hivyo hapo
Nasema sishakukanya wewe. Hapo usikanyage kabisa.
Oh, kwa hiyo wewe wamdefend mtoto wako sana, si ndio?
Nakwambiaje?
Akishaiba kingi hapa ni kama police station, haizi toka hapa, si ndio?
Wewe.
Kwani hapa? Kwani hapa? Mwana simu yangu. Haya. Haya. Mtoe. Nakwambia mtoe wewe. Mtoe.
Simu yangu.
Toa toa toa.
Waja.
Toka hapo Mari, nataka simu yangu.
Toa.
Haya, huyo.
Twapiga mtu. Wewe. Twapiga mtu miguu hapa. Piga wewe, ameenda. Pumbavu sana nyinyi. Kumbe waoga hapa
Wewe nataka simu yako.
Yeah. Oh. Ah. DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI. Ay, ay, ay. DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI, DHUNUBU UCHOCHORONI. Ay, ay. Vijana wengi wanateketea, wanapotea mitaani. Ah. Ila muda mwingine wazazi wanachangia pia, kwa sababu hawawakanyi.